Kama ulimtazama Wema Sepetu wa mwaka 2006 Miss Tanzania, basi elewa kwamba amerejea tena. So tunasema Miss amerejea. Unajua ule umisi, umbo la kimisi lile limerudi kabisa, na sasa hivi mwenyewe anaonekana yuko happy na anafurahia kabisa umbo hili baada ya kustruggle ama kuhangaika kwa muda mrefu sana kutoa unene ambao alikuwa anajiita mwenyewe bonge. Unajua vitu kama hivyo. Wengine ubonge wanautaka, lakini Wema Sepetu ameukataa ubonge. Sasa amekuwa ameweka picha nyingi sana leo, ambapo kwa mfano hii post ya kwanza ameweka picha 4, alafu akaandika what you see is what you get. I bet you all know what I mean. Unajua zile, kwa maana kwamba unachokiona ndo unachokipata, na hisi wote mnaelewa nini namaanisha. Unaelewa zile, alafu kaweka picha ikiwa nne hizi ambazo zinamuonesha kweli kawa Miss Wema Sepetu kweli kweli, sio mchezo. Sawa, kuna nyingine akaja kuposti hii, ameonyesha sasa kwenye eneo la kiuno tu.
Namba 8.
Nane fulani, unajua kuna yale manane makubwa na hii nane ndogo. Sasa sasa nane ya?
Hiyo ni nane ya darasa la pili. Darasa la pili.
Darasa la pili ndo nane ndogo au?
Yeah.
Basi sawa, alafu akaandika F, akaandika kwamba afu eti mnaniambia nifanye nini nyie? Ninenepe? You guys ain't serious walai. Unajua zile. Penny naye nimeona amekuja comment akasema hivi, do you baby, don't let the world confuse you. Lakini kuna watu wengine vile vile washikaji zake wa karibu wamepita hapo comment na wakionekana kuipenda hii shape. By the way, Wema amemjibu Penny akamwambia baby I ain't listen to no one. Unajua zile, kwa maana kwamba simsikilizi yoyote sasa hivi. Sawa. Sasa baada ya hapo amekuja kuongeza hii ni video sana anamuonyesha akiwa na rafiki yake ambaye anaitwa N Sepetu. Akasema have a beautiful evening, waja msokuwa na jema. Sasa hawa waja ndo mashabiki, kwa sababu mashabiki tena baada ya Wema kupungua wakasema bora urudi kule kule kwa zamani. Wamekuwa wanamyumbisha Wema Sepetu wa watu. Sasa hivi Wema ameona isiwe tabu, nafanya maamuzi yangu, sitaki tena kusikiliza mtu. And of course mimi nafikiri sasa hivi anaonekana vizuri zaidi.
Yeah, ni kweli, ila mimi nakuunga mkono unavyosema Wema wa mwaka ule 2006, Miss Tanzania amerudi tena. Yaani na hiyo picha nikiangalia amepungua, yani amekuwa modo, yani kipotable mwembamba sana sana, na wengi wengi umefurahi, unasema umependeza. Kuna wengine ambao wanasema hapana, bora uwe bonge, ila kuna wengine wanasema panatosha hapo hapo. Unajua bwana, kama unavyosema waja, kila mtu anakuwa na yake. Ukiwa bonge nakwambia pungua, ukipungua kuwa bonge. Ukiwa saizi ya kati pia inakuwa shida. Sasa hiyo picha ambayo amesema Chris hapa, Raisi alikuja kuachia comment yake hapa, akasema mami, naomba uishie hapo hapo, imetosha. Umeona? Wema akamjibu bas my dada, hata mimi sitaki tena. So watu wengi pia, kuna shabiki mmoja, huyu ni shabiki wa Wema nadhani, huyu ni mdau tu, amesema wanaokuambia umependeza sio timu Wema, wanakudanganya. Yaani hueleweki, sura kubwa, mwili mdogo, alafu huyu Neema Ndepanya, kwa nini hakuambii ukweli? Wema akaja kumjibu, na mimi nataka huyu Wema akamjibu akasemaje? Akamwambia nahisi wewe ndo sio timu Wema mpenzi wangu. Umeona? Kwa hiyo huyu anamwambia hivi, ambao anakuambia umependeza sio timu Wema. Wema akaja akamjibu. Lakini Mwasiti pia alicomment hapa akasema huyu ndio yule Wema wa kitaani, nimekumbuka mbali. Umeona sana da, tunasogeza miaka. Umeona? Kwa hiyo watu wengi Mwasiti, Raisi na baadhi ya mashabiki pia wengine wakisema umependeza, wengine wakisema umetisha, sijui sura kubwa nini, lakini kila mtu anakuwa na lake la kuongea, lakini mimi namuona kwa vizuri tu, kimodo fulani hivi.
Sasa kuna wengine ambao wamemzushia ugonjwa mbaya Wema Sepetu kwamba pengine ana HIV. Unajua zile kwenye comment, na yeye mwenyewe amekuwa anawajibu moja kwa moja. Kwa mfano huyu anasema hivi bado unapungua au macho yangu mbona unazidi kuwa bibi kizee jamani? Unaogopesha, utasema unaumwa sijui ugonjwa gani. Ui, umekonda tu miguu sasa. Chefu we ni kabibi. Wema akaja akamjibu akasema itakuwa naumwa ugonjwa mkubwa sana ule wa watu wazima. Unajua yeye mwenyewe by the way anawaenjoy, unajua tena waja. Kuna huyu mwingine akasema eti anasema ukimwi bwana. Dai say. Wema akamjibu akasema ewa dawa zimekata this time, kipindi kile zilinipenda nikanenepa. So unaweza kaona by the way napenda hii kitu anachokifanya Wema Sepetu. Kwa sababu gani nikwambie?
Anavyoweza kujibu vitu kama hivi, wewe unaweza kupata picha jinsi gani pengine okay sawa, umemzungumzia kumuongelea vibaya kwa sababu mtu ambaye anaonekana ajali tayari ashafika stage ya kuyapuuza yale maneno ya mashabiki, na unakumbuka kipindi kile ndo maneno ambayo alikuwa anampelekesha yeye kufanya vitu vingine vya ajabu, unajua zile, kwa sababu kuna sometimes comments za mashabiki ama pressure ya mashabiki ilikuwa inampelekea Wema Sepetu kufanya vitu ambavyo vinamharibia sana. Sasa hivi nakumbuka last time tumekutana naye ilikuwa ni kwenye party ya Harmonize. Though tulikutana naye kwenye Usaili Leaders, ingawa kwenye party ya Harmonize kwenye ile alikuwa anafuturisha Harmonize ndo tuliongea kuhusiana na haya maswala. Akasema sasa hivi hasikilizi mtu, anafanya kile kitu ambacho anaona yeye ni sahihi. Na ndio maana nimependa hii tabia ya kuwajibu watu comment, watu kama hawa wajinga ambao wanakuja comment vitu vingine vya ajabu. Uwezo ukatoka tu unakurupuka na kumwambia mtu ana ukimwi, unajua vitu kama hivyo ni kumnuia mtu mabaya na vitu vingine kama hivyo. So yeye mwenyewe unaona kabisa anajibu, anaonyesha kabisa hana noma, hata useme baya gani lolote lile nalipokea, alafu mwisho siku nalipooza linakuwa safi, au sio bwana?
Yani kiukweli unajua mimi ambacho nakiona kwa watu, yani mtu sijui ufanye nini yani, umeona kila kitu ukifanya ni kibaya, unajua zile. Hasa kwa mfano leo mtu anaposti picha alafu anaanza kuzungumza vitu kama hivyo, labda anaumwa nini, kwako wewe inakupa faida gani sasa unaposema anaumwa kitu fulani? So sometimes baadhi ya watumiaji wa mitandao au mashabiki wa Wema au watu wengine pia tuangalie vitu vya ku comments kwa mtu. Umeona hajaposti picha mbaya, umeona ameposti picha tu kapungua mwili, bado unasema hivyo. So sometimes unajua Wema pia anaamua kuwajibu ili kupunguza, kuona kwamba kuonyesha kwamba sijali, wewe jibu, unaona, achia maoni yako yote ya ovyo mazuri, lakini mimi naona kawaida tu. Ifike wakati basi tumpumzishe madamu, au sio bwana eh? Akiposti picha, kama unajihisi wewe hauna cha kuandika bora upite tu eh? Kama huna cha kuandika bora upite muache, lakini si vema unakuwa unaandika vitu ambavyo havina msingi, haipendezi kabisa.
Sawa, kuna kitu ambacho mimi nimeanza kukielewa sasa hivi. Kama utakumbuka kipindi cha hivi karibuni tulikuwa tunaongea sana kwa nini pengine watu wamekuwa ukiongea hivi lazima watakutafutia sababu nyingine wakutukane ama wakuseme vibaya. Ukifanya hili kesho wanakugeuka. Ndio hiki kimemtokea Wema Sepetu. Nimegundua kitu kimoja, unajua mashabiki wanataka tu attention sometimes. Wanasikia raha kuona pengine Wema Sepetu kakujibu comment. Ndio maana mtu anaweza kukulipua akakutukana tu ili umjibu. Yaani hilo tu anahisi raha. Mwenzako yani anaweza ukimjibu vile kwake raha. Sometimes amekaa tu geto kwake, anaishi maisha yake, kaamua tu kukuwekea vile sababu tu anataka aone tu utareact vipi. Kwa hiyo hawa kama mashabiki kwa mfano kama Wema Sepetu anavyosema, mastaa inabidi wasiwaendekeze. Yaani kuna sometimes sio kila kitu anachoongea mashabiki ni serious. Kuna baadhi ya comment kwa unaona mtu anakushauri kitu kiko serious. Lakini kama mfano kama wewe anayeandika ujinga huu, kusingizia haya magonjwa sijui mengine na nini na nini, unajua zile ni vitu ambavyo unaona kabisa ni mtu amekaa tu anataka kukuharibia tu siku. Sasa wewe na wewe ukijifanya kujaa unalipuka, mwisho siku unaweza kupata stress. Unajua kwa nini jamii inanionaje, mbona anasema hivi na vitu vingine kama hivyo. Lakini unaona kabisa hivi Wema she's good, na mwenyewe anaonyesha jinsi gani pengine yuko na furaha na hakuna jambo lolote ambalo linaweza likamyumbisha ama kumtia stress. Wewe una mtazamo gani? Share hapo comment yako, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.